Julai 1 ndiyo siku ya maangamizi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, ameweka wazi kwamba taarifa ya upande wao mara baada ya dirisha kubwa tayari kuwa limekwisha kufunguliwa na vilabu mbalimbali kuonesha wakitoa thank you pamoja na kuwakaribisha wachezaji wapya ambao wataenda kufanya makubwa kunako vilabu vyao yameendelea, lakini kwa upande wa Young Africans mambo yalionekana kuwa kimya, hivyo maswali yakawa ni mengi zaidi, nini hasa kitaendelea kwa upande wa Young Africans? Thank you zinaanza lini? Lakini pia usajili wa wachezaji kwenda kuboresha kunako vikosi vya Dar es Salaam Young Africans vinaanza lini? Ali Shabani Kamwe ameweka wazi thank you rasmi, masuala ya upande wao wa usajili yanaenda kuanza Julai 1, kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa mbalimbali kwa mashabiki, wadau wa mpira wa miguu, lakini mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na kikosi chao, maboresho ambayo wataenda kuyafanya kunako vikosi vyao. Julai 1 inasubiriwa kwa hamu kuona ni nani ambaye ataenda kupewa thank you. Tetesi mbalimbali zimekwisha kuanza kutokana na wachezaji ambao watakutana na thank you, lakini pia mambo mengi yanazungumzwa kuhusiana na wachezaji ambao Young Africans wanatarajiwa kuweza kuongeza kunako kikosi chao ili kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi kuwa imara zaidi kuelekea msimu unaokuja, msimu wa 2024 2025, huku tukishuhudia Young Africans wakiwa wamefanya mambo makubwa msimu uliopita. Hivyo kinachoenda kufanyika kwa upande wao ni kuboresha kikosi na sio kukijenga kikosi. Shabiki wa Young Africans, maoni yako ni yapi? Unatamani kuona thank you ya nani kuanzia Julai 1 kwa upande wako, na unatamani kuona maeneo gani ambayo Young Africans wanaenda kuyaboresha na kufanya usajili ambao utaenda kuleta manufaa kunako kikosi chenu? Maoni yako ni muhimu hapo, utaweza kuyaweka, lakini asante kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, lakini ambaye bado huja subscribe, fanya kusubscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.